Vyombo vya habari viliripoti kwa yaliyokuwa yanaendelea Kongwa. Hii unaweza ukaitafsiri vipi? Zilikuwa ni fitna za kisiasa kuwa vyombo vya habari viliripoti wananchi wa Kongwa wamtaka Job Ndugai apumzike?
Lakini hao hao wakampitisha.
Ni unajua ni kushindwa kutafsiri vitu vizuri. Wananchi wa Kinondoni kabisa kabisa wanaweza kusema tunataka Tarimba Abasi apumzike. Lakini ni wananchi wangapi na umekutana nao wapi? Kwa jambo liko hapo. Kwa wananchi wa Kongwa wamtaka Job Ndugai apumzike ni wangapi? Kongwa kuna kata ngapi? Kuna vijiji vingapi? Kuna mitaa mingapi? Hao waliosema ni wangapi? Kwa hiyo inabaki kuwa sisi kwenye uchambuzi huwa tunasema from general to specific. From general to specific. From general unaweza ukasikia wananchi wa Tanzania wamesema 1 2 3. Sasa from specific level view unaenda hao wananchi wa Tanzania umekutana nao wapi?
Wapi?
Ni Mwanza kumbe unawazungumzia, au ni Wakatavi? Okay, kumbe ni wa Dar es Salaam. Hao wa Dar es Salaam ni wapi hapo Dar es Salaam? Kumbe ni wa Mwananyamala. Mwananyamala hii kubwa ni wapi? Ni Msisiri au kwa Kopa?
Kwa Kopa.
Kumbe hao wa Msisiri. Sasa ndo hivyo. Kwa hata inapozungumzwa pia kwamba wananchi hawamtaki mtu fulani, bado inabaki kuwa ni equation ambayo inabidi uichambue vizuri kujua ni wananchi wapi. Sasa ni kweli kabisa wapo watu ambao walikuwa hawataki aendelee kuwa mbunge wao. Na hao utawajuaje? Utawajua kupitia kura zinazopigwa. Kura zikipigwa kweli kuna watu hawataki kwenye kura zao, kikaunti unaona lipo kundi pia ambalo halitaki. Kwa hiyo ni kweli wanaosema kwamba kuna wananchi walikuwa wanamtaka.
Ambao ni kawaida.
Ambao ni kawaida.
Ni kawaida kabisa.
Kwa ni kweli walikuwepo wananchi wanaomtaka apumzike, lakini walikuwepo pia wananchi wanaomtaka aendelee.
Waendelee.
Kwa hiyo sasa kwenye siasa kutakiwa na kutokutakiwa ni mchakato wa kawaida wa siku. Hakuna wakati ambao utakaa sehemu kwa muda mrefu na ukakuta watu wote wanakutaka au watu wote hawakutaki. Kutakuwa tu kuna wale ambao wanakutaka, kutakuwa kuna wale ambao hawakutaki. Kwa hiyo zilikuwa ni taarifa sio za propaganda, ni taarifa halisi, lakini zinahitaji sa kuchambua ujue ni wangapi, ni kina nani, wako wapi, na je, wingi wao unaweza kuathiri yule mtu kuendelea au kutokuendelea.
Jana na leo. Jana na leo.